Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla ametangaza kumalizika kwa mgao wa maji mkoa wa Dar es Salaam na Pwani kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha kwenye baadhi ya mikoa. Awali DAWASA ilikuwa inazalisha lita milioni 520 ambapo kwa sasa inazalisha lita milioni 590 na mahitaji ya maji kwa wakazi wa Dar es Salaam ni lita milioni 544, hivyo kufanya kuwa na ziada ya lita milioni 46.
Wa DAWASA na management yote, kamati ya ulinzi na usalama, naye mkuu wa wilaya ya Kigamboni na waandishi wa habari, leo tumekuja hapa kwenye chanzo cha Ruvu Chini ambacho ni chanzo kikubwa cha maji kwa mkoa wa Pwani na Dar es Salaam. Na kama mnavyokumbuka, wiki mbili tatu zilizopita tulikuwa huku kuja kushuhudia upungufu wa maji katika chanzo cha Ruvu Juu na Ruvu Chini, na hii ni kutokana na ukame, na mkoa wa Dar es Salaam umekuwa ukipita katika matatizo ya upungufu wa maji na kupelekea mgao wa maji, na yote ilisababishwa na ukame, kwa sababu tulivyokuja huku maji yalikauka kabisa. Lakini tulichukua hatua moja, ni kuhakikisha kwamba tunawatoa watu wote waliopo katika vyanzo vya maji, ambao chanzo cha maji kinaanzia katika milima ya Uluguru katika mkoa wa Morogoro na Pwani. Kazi hiyo imefanyika vizuri, lakini hiyo haitoshi. Mamlaka ya maji DAWASA walichukua hatua ya kufufua visima 20 katika mkoa wa Dar es Salaam na kufanya visima 162 katika ile hali ya ukame ilisaidia angalau kupunguza ukali wa mgao wa maji. Lakini pia jitihada zilizofanywa na Mheshimiwa Rais wa fedha za bilioni 24 kwa mradi wa visima kule Kigamboni ambapo tuliweza kupata maji lita milioni 70. Kwa hiyo tumepita katika kipindi kigumu, na niwashukuru sana wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ambao wamekuwa wavumilivu katika kipindi hicho, wakati serikali ikifanya jitihada za kila aina kuona kwamba hali inarejea. Ninao furaha leo tumefika hapa kukagua chanzo cha maji. Maji yamerejea katika hali ya kawaida na zaidi, na kama mnavyojua kwamba vyanzo vikubwa vya maji ni Ruvu Juu ambao wanachangia lita milioni 196, na hapa tulipo inachangia maji lita milioni 270 na kufanya lita milioni 466. Na sasa tunao maji ya kutosha, na hata hivyo visima 162 vinachangia maji lita milioni 33.9. Kwa hiyo kwa sasa tuna maji ya kutosha katika mkoa wa Pwani na Dar es Salaam. Niwapongeze DAWASA kwa jitihada mbalimbali na hasa kipindi hichi ambacho kilikuwa kigumu sana katika uongozi, lakini nishukuru Mheshimiwa Rais amesimama na sisi kutuelekeza kuhakikisha kwamba tunafanya kila jitihada ya kuhakikisha kwamba wananchi yale maji yanayotakiwa kuwepo wayapate, na sasa tuna maji ya kutosha. Wito wangu ni kwamba leo mvua zimeanza kunyesha, mifugo kule mkoa wa Morogoro, kamati za ulinzi na usalama imefanya kazi kubwa sana, kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Pwani. Kwa hiyo niwatake wananchi wa maeneo haya yote tuendelee kutunza vyanzo vya maji, tuendelee kutunza vyanzo vya maji ambavyo mabadiliko ya tabia nchi haya yatatupelekea kujirudia katika matatizo. Kuna mambo ambayo yanafanywa na binadamu ambayo yanakuja kuathiri upatikanaji wa maji na hasa uharibifu wa vyanzo vya maji. Kwa hiyo nitamke rasmi kwamba mgao wa maji Dar es Salaam sasa hamna. Mgao wa maji Dar es Salaam sasa hamna, na nielekeze DAWASA tujielekeze kwenye miradi ambayo sasa hasa pembezoni na miradi mikubwa, kwa mfano ya Mabwepande, Wazo, Mivumoni, Tegeta kule Goba na maeneo mengine yote Makongo.
Kuona kwamba mradi ile sasa ambayo ilikuwa inakosa maji kwa sababu ya ukame sasa wapate maji.
Kipindi kigumu sana, maana wateja wote ni wa kwetu, kwa hiyo lazima tuhakikishe wanapata maji. Kwa hiyo kama hapati maji anatafuta majibu, na sisi bahati mbaya majibu hayakuwa mepesi. Kwa hiyo ni kipindi kigumu sana, kama wiki 3 hivi zilikuwa nzito sana. Tunakushukuru sana. Pia tunashukuru viongozi wa dini. Kilichofanyika hapa ni muujiza. Mvua zimerejea kwa muda mfupi na maji yamejaa mtoni, ingawa maeneo mengine bado kuna experience ukame. Kwa hiyo tunawashukuru viongozi wa dini, wametuongoza vizuri na viongozi wetu hamkutuacha, na ndio maana tumevuka kipindi hiki. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa maelekezo uliotoa Kigamboni kwamba ule mradi ukamilike, naomba niseme kwamba mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani sasa hivi una maji zaidi ya mahitaji yake, sababu ukichukua Ruvu chini, Ruvu juu, Wami na Mtoni na visima vinatoa maji lita milioni 520. Ukijumlisha na Kigamboni milioni 70, tunaita milioni 590. Mahitaji ya Dar es Salaam ni milioni 544. Kwa hiyo Dar es Salaam sasa ina maji mengi kuzidi mahitaji yake. Changamoto iko wapi? Sasa changamoto iliyopo ni miundombinu, mtandao. Tunakushukuru umeridhia. Siku ya Ijumaa utakagua ule mradi mkubwa wa bilioni 65 kwa maana ya mkandarasi na bilioni 5 kwa maana ya mshauri, kwa hiyo kama bilioni 70. Sasa ule mradi umekava kuanzia Bagamoyo, Kibaha vijijini, Kinondoni mpaka kule Ubungo. Kwa hiyo mradi umekamilika, na naomba nikuombe kama utaridhia, tumuombe Mheshimiwa Rais aje auzindue kabla ya mwisho wa mwaka.